Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, anasema, siku moja niliwahi kusema kwenye tasnia ya boxing tunatamani tungepata kiongozi mtu kama Engineer Hersi na makocha mfano wa aina ya Juma Mgunda. Ni kutokana na weledi na aina ya utendaji wao wa kazi, ni sababu ya mengi yaliyoonekana wazi. Ajabu ni baadhi ya waandishi wetu wa habari wa nyumbani wameingia kwenye tasnia ya uandishi kwa kushindwa na maisha mtaani, lakini sio taaluma zao. Haya sasa, mliomposti kwa kumdhihaki na kumaliza maneno, taarifa zinaendelea kuwa jamaa sign in za kugush, that means mwamba ataendelea kubaki shwari. Ni je, mnamtazamaje? Hebu tutie nanga kidogo, tuzunguke zunguke hapa. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa amegusia kidogo jambo la Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, na jambo lake ambalo linaendelea. Na kubwa zaidi, mgogoro ambao ulikuwa unaendelea kule Jangwani ni kwamba mchakato wa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kwenye nafasi yake haukuwa wa kikatiba. Kwa hiyo tukawa tumeshuhudia pia na taarifa ya mahakama ikitoa maelekezo juu ya jambo hilo. Sawa. Hassan Mwakinyo baada ya hiki kuandika, baadhi ya watu pia wameweza kujitokeza kutoa maoni mbalimbali, lakini kikubwa ambacho anakizungumza Hassan Mwakinyo, anaamini ya kwamba uongozi hodari ambao uliweza kuwapa mafanikio makubwa sana klabu ya Young Africans umetokana na kiongozi Engineer Hersi Said kuwa shupavu na weledi mkubwa katika utendaji wake wa kazi. Lakini pia amemgusia kocha Juma Mgunda, kocha huyu msaidizi kutoka klabu ya Simba Sports Club. Kuna mara kadhaa amekuwa akiachiwa timu baada ya makocha wa kigeni, nazungumzia kocha mkuu kutimuliwa au kuondoka kwenye klabu hiyo, na tukamshuhudia akiendelea na klabu ya Simba wakipata matokeo ya ushindi katika mechi kadhaa. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameweza kuwagusia hawa watu wawili kuona kwamba uongozi wao umetukuka, wana weledi mzuri katika utendaji wa kazi na matokeo yanaonekana. Kwa hiyo sasa amepiga picha mchezo wa mpira wa miguu kuwa na watu wa aina ile, na kwenye mchezo wa masumbwi alitamani kuona viongozi wanapatikana kama hawa wawili ambao wameweza kuwataja, Juma Mgunda pamoja na Engineer Hersi Said. Yes. Sawa, kwenye comment mbalimbali kuna baadhi ya watu wameweza kumuunga mkono Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho amekizungumza. Edward Majala anasema waandishi hakuna Tanzania ila tuna wahuni tu ambao wameweza kujitokeza, na ndio maana wanachokiandika wakati mwingine hakieleweki. Mr. Kilumba akawa ameenda tofauti kidogo na Hassan Mwakinyo, akasema champez baki kwenye ngumi, huku kwenye mpira hupawezi. Kwanza wewe sio mwanasheria, na mwanasheria ndio aliyosema kwamba saini zilikuwa za kugushi, kazi yake kutetea, iwe ukweli au usiwe ukweli. Kwa hiyo wakati mwingine hata kama umeiba na ukweli umeiba, lakini anaweza akakutetea na usionekane una hatia. Kwa hiyo yaache haya kuhusu. Sarea anasema Hassan Mwakinyo una akili nyingi sana kaka. Kweli mimi naona kwenye mchezo wa masumbwi tungepata viongozi mahiri kama huyu, nadhani tungekuwa mbali sana mpaka hii leo. Kitu ambacho amekizungumza kweli kabisa mimi nakiona, na tunapaswa kupata uongozi ambao unaweza ukatuvusha kwenye hili janga kubwa ambalo linatusumbua mpaka kesho. Sawa, comment mbalimbali zimekuwa hivyo, lakini Hassan Mwakinyo ameweza kugusia tena, bado haamini kama kwenye mchezo wa masumbwi kuna viongozi ambao wanaweza kuleta matokeo makubwa kwenye mchezo wa masumbwi. Je, kwa upande wako ukiangalia matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza na mwenendo wa boxing nchini Tanzania, tukutane kwenye comment tuambiane wewe unaona nini, au hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo nawe ulikuwa una mtazamo gani? Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.